Mageuzi ya kiuongozi, tunataka viongozi waaminifu, wachapakazi, waadilifu, wasiojipenda wenyewe, ila wakipende chama na wanachama. Turudishe heshima ya chama chetu, tumpe heshima mwenyekiti wetu. Haiwezekani anafanya mambo makubwa watu wanambeza, na sisi tunaingia kuongeza hapo shibiri mwitu kwenye matatizo ya chama chetu. Haiwezekani. Mageuzi ya kiuongozi, kisha mageuzi ya kimuundo, haya tumeshayafanyia kazi na yapo kwenye katiba. Kisha mageuzi ya kiutendaji, tunataka utendaji unaowajibika ipasavyo, unaozingatia misingi ya katiba na kanuni zake na desturi zetu nzuri. Chama chetu kinasema asili ya chama chetu haki. Maana yake nini? Haki ni hayo mambo tunatakiwa tuyatoe kwa watu baada ya wao wametupa dhamana sisi Chama cha Mapinduzi kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Elimu ni mojawapo ya haki, tuitoe, tuilinde, tuihifadhi, tuitetee, ili elimu inufaishe watoto na watoto wa watoto wetu. Haki. Chama hiki kilianzishwa kuwa sauti ya wanyonge. Chama hiki kilianzishwa kiwatetee wanaoonewa. Chama hiki kilianzishwa kuwafungua minyororo wale waliofungwa kwa hila. CCM oye! Asili ya pili ya chama chetu, watu. Watu, watu, watu ndio nani? Watu ndio wanachama, watu ndio wananchi. Watu maana yake nini? Tuwaheshimu, tuwaheshimu watu, tusije tukalewa na madaraka tukaacha kuendelea kuwaheshimu wanachama na umma wa wananchi wa Tanzania. Hiyo ndiyo msingi wetu. Tutoe haki, tutetee haki zao, tulinde haki zao, tuzihifadhi haki zao. Upande wa pili, tuwaheshimu, tuwapende, tuwasikilize, tuwatetee, tuwe karibu nao, tushughulike na shida zao. Tukifanya hivyo, Chama cha Mapinduzi, hakuna chama kingine kilichokuwepo, kilichopo na kitakachokuwepo kitakachoweza kuwa hata kwa ukaribu mbadala wa Chama cha Mapinduzi.